Bana, mambo vipi mwana Simba Pro? Ni Heavyweight Dula tena siku nyingine hapa. Tunaendelea kukuletea au kukusogezea kile kinachoendelea kujiri huku Dar es Salaam kwa upande wa mashabiki wa Simba. Kumbuka Simba Pro ndo channel ya mashabiki ambayo inafanya vizuri zaidi kwa upande wa mashabiki wa Simba kuliko channel yoyote hapa Tanzania, au sio? Na tutakuwa na mdau hapa atatueleza yeye maoni yake kidogo kuhusiana na hii hatua ya makundi, ameionaje na safari ya mnyama Simba mpaka hapa tulipofika, au sio? Mambo vipi ndugu?
Safi kabisa.
Hapa wanakutambua kama nani?
Hapa nanitambua kama Emmanuel Kilumbi.
Emmanuel Kilumbi, unajishughulisha na biashara gani au shughuli gani?
Tupo humu tunajishughulisha na maintenance computer, kuuza na kutengeneza.
Okay, wewe ni mshabiki wa Simba na umeifuatilia Simba toka inaanza hatua hii ya makundi ya kombe la shirikisho mpaka hapa ilipofika. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwa upande wa mnyama Simba kwenye hatua hii ya makundi?
First of all, kichonivutia kikosi kinajituma tofauti na mwanzo. Unajua timu ya mwanzo ilikuwa haijitumi sana kutokana na umri nahisi au sijajua sana, lakini kikosi hichi kinajituma kutokana kuna vijana ambao wanapambania na unaona kabisa wanajitoa kwa ajili ya kupambania chama. Ndio maana Simba inasonga mbele. Simba hii ni bora kuliko Simba iliyopita. Nahisi huo ndo mtazamo wangu mzuri na sahihi.
Na ukiachana na makundi ya shirikisho, kwa upande wa ligi kuu Simba unaipa nafasi gani kuweza kutoa ubingwa wa ligi?
Simba kama Simba mwaka huu 100% naipa nafasi ya ubingwa. Kwa sababu unaona kila mechi ya Simba ni fainali. Ukiiona Simba yenyewe jinsi ilivyo, imepoteza mechi moja, imetoa sare mechi moja, na kila mechi inayokutana nao inatembeza tu kichapo. Kwa hiyo mimi Simba hii naitabiria makubwa ni kushika nafasi ya kwanza na kuchukua ubingwa bila mtu yoyote kupinga au bila timu yoyote kuleta kizuizi. Yani ndani ya ligi.
Bana, kuna maneno yanatembea kwamba wenzetu Yanga wanaonekana kama kutaka kucheza mchezo hivi wa kujaribu kuongea na Al Hilal kwa sababu wameshafuzu, ili waweze kufanya mechi iwe nyepesi, waweze kushinda mechi hiyo. Kwa upande wako umezisikia hizi?
Nimezisikia wao wanazizungumza wao kama Yanga, lakini nikitaka kuangalia Ibenge kama Ibenge kwanza anahitaji ushindi ili ajihakikishie anashika nafasi ya kwanza. Kwa sababu nafasi ya kwanza kama nafasi ya kwanza kuna priority kubwa. Kwanza unaanzia ugenini, pili unaenda kukutana na timu ya pili kwenye kundi tofauti. Kwa hiyo anataka yeye aingie kama giant. Sidhani kama anaweza akacheza mechi hii kwa ajili ya kumwachia Yanga. Kwa sababu akicheza mechi hii kwa ajili ya kumwachia, na ndio of course kafuzu, lakini kufuzu kwake hakujaweza kumhakikishia kama yeye ni giant. Ana point 10. Tukipiga hesabu za haraka haraka kama anaweza akapoteza mechi zote, na maana atakuwa mtu wa pili, na mtu wa pili ataenda kukutana na Kisanga. Cha kwanza Kisanga atakachokutana nacho ni kucheza ni kuanzia mechi nyumbani, na Kisanga cha pili atakachokutana nacho ni kukutana na wale majiant. Sasa sifikirii kama kweli Ibenge anataka kumaliza kundi akiwa nafasi ya pili. Atajihakikishia ushindi ili aendelee kujiweka juu imara zaidi. Naona kama Yanga wanajidanganya tu. Unajua mgonjwa anapokuwa anatapatapa, anatafuta namna ya kufa, kila neno anajaribu kulitoa. Lakini ukweli ni upo. Ni timu ambayo inacheza michuano kwa kutumia kalkuleta. Wanajidanganya kwa sababu wao wanapiga hesabu akifungwa yule, akitoa sare na yule au akimfunga nani, lakini mpira upo namna hiyo. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona na kila mtu anashuhudia. Sidhani kama Ibenge aliweza kumfunga Yanga kwa Mkapa, atashindwa kwenda kumfunga Yanga nyumbani. Kwa hiyo nahisi kama wao wanajidanganya tu.
Na kwa msimamo wa kundi unavyoliona, au sio? Wana pointi 4, MC Alger wana pointi 5, alafu Hilali anaongoza. Kwa utabiri wako kwa haraka haraka, unaona wanaenda kuambulia pointi ngapi katika hatua hii ya makundi, kwa sababu wana mechi mbili dhidi ya Al Hilal hiyo Mauritania pamoja na MC Alger. Watatoboa?
Kwa hesabu ya haraka haraka nahisi kwa mapambano yao ambayo yatazidi, labda wataambulia pointi 1 na kufikisha pointi 5 kati ya hizi mechi mbili zilizobaki, kwa sababu mechi inayofuata ya Ibenge nahisi sana kama wataamua kupambana sana watapata sare. Na mechi ya mwisho ambao wanahesabia hapa kama fainali, yule mtu anaitaka ile mechi ili ajihakikishie ushindi. Kwa hiyo ile itakuwa ni zaidi ya fainali. Sidhani kama yule MC Alger atashindwa kumfunga Yanga hapa. Kama ameweza kumfunga kwake na hata hapa vile vile atamfunga. Najua Waarabu mpira wanaocheza na najua Waarabu ambavyo wanapanga matokeo yao kiuhalisia.
Kwa hiyo kwa hesabu za haraka haraka, otherwise amekosa kosa sana, amepata pointi 5 au amebaki na nne zake zile zile.
Da, bwana. Hivi uliniambia unaitwa?
Naitwa Emmanuel Kilumbi.
Emmanuel Kilumbi amemaliza hivyo, au sio? Yeye kwa mtazamo wake anasema Yanga hatoboi, au sio? Basi haina noma, tutazidi kupeana taarifa hapa, tutakuwa tukipata mawili matatu kutoka kwako tuweze kuona je, utabiri wako ulikwenda kama ulivyosema. Baada ya game tu makundi pale na kutafuta.
Sawa sawa, usipate shida, tupo. Na hisi Jumapili mechi zote zinachezwa Jumapili. Sisi tunaanza saa 1, wao saa 4. Na hisi mpaka saa 6 kila kitu kishaeleweka kwamba bwana nani ameenda, nani amebaki, na hata kelele nyingine zitakuwa zimeisha mjini. Simba atabaki kuwa giant na Simba atazidi kubaki kuwa kama mwakilishi wa nchi. Asanteni sana.
Asante.